Tufungue kile kitabu cha Zaburi ile ya 11 na ule mstari wa 3. Zaburi ile ya 11 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tuombe. Bwana Yesu, ni asubuhi nyingine ambayo umetupa. Sema nasi Bwana maneno yako ya uzima, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Tunaendelea na somo letu ambalo katika wiki hili Mungu ametupa kichwa kidogo kinachosema ufahamu juu ya misingi ya kiroho ya kifamilia au ya kiukoo. Na tulikotoka ni mbali na si rahisi tukazungumza kila kitu, lakini Mungu ametupa neema ya kuwa na kitabu. Kwa hiyo hakikisha ile siku ya kesho unapata nakala yako, itakusaidia. Na jana tulianza kujifunza kwa kuangalia pointi chache, na pointi ya kwanza tukasema katika familia au ukoo kunaweza kuwapo kwa misingi mizuri na misingi mibovu au mibaya kwa wakati mmoja. Na nikakupa mfano wa familia ambayo ninatoka, ya kwamba kuna utumishi kwenye familia ninayotoka, na watu wakisikia ukoo wa kwetu, hasa wale wanaotufahamu au wale ambao tunaishi nao kule kijijini, wanajua kabisa kwamba ni ukoo wa watumishi. Lakini pamoja na kwamba ni ukoo wa watumishi, nilikueleza tunayo misingi mibovu ambayo inatukwamisha mpaka tulipotambua na kuanza kuishughulikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunaweza kukawapo na misingi mizuri lakini pia na mibovu kwa wakati mmoja. Na tukaanza kuangalia mfano wa kwanza wa mtumishi wa Mungu Ibrahim. Tukasoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 na ule mstari wa 14. Tukaona ya kwamba kwenye familia hii ya Ibrahim kulikuwa na misingi mizuri ya baraka, lakini pia kulikuwa na misingi mizuri ya imani. Na nikakwambia Mungu alikusudia baraka hizi ziende kwa kila mzaliwa wa kwanza wa Ibrahim, lakini pia na kwa mataifa. Na tukasema pamoja na msingi huu mzuri kwenye familia ya Ibrahim, kwa sababu nilikwambia ya kwamba ukimtaja tu Ibrahim, walio wengi wanamfahamu Ibrahim kwa kuangalia misingi mizuri iliyoko kwenye maisha yake. Lakini pamoja na misingi hiyo mizuri, kuna misingi pia mibovu ambayo ilimkwamisha Ibrahim na uzao wake. Na tukajiuliza swali ya kwamba hii misingi mibovu kwa Ibrahim ilitoka wapi? Tukasoma kitabu cha Yoshua sura 24 na ule mstari wa 2, tukaona namna ambavyo baba zake na Ibrahim au baba yake na Ibrahim alikuwa akikaa ng'ambo ya mto na alikuwa akiitumikia miungu mingine. Kwa hiyo kama alikuwa anaitumikia miungu mingine, inamaanisha ya kwamba msingi wake ulijengwa hapo. Na tukasoma pia kitabu cha Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza, tukaona Mungu anamwambia Abraham ya kwamba toka wewe. Hebu sema toka wewe. Alimwambia atoke kwenye maeneo mawili, atoke kwenye nchi yake na atoke kwenye nyumba ya baba yake. Na nikakueleza mara nyingi tumekuwa tukisoma huu mstari tunaishia tu kutazama hili jambo moja ya kwamba toka kwenye nchi yako, lakini tunasahau pia jambo la pili, toka katika nyumba ya baba zako. Ni mambo mawili ambayo ukianza kuyatafakari na kuyatafasiri yanatofautiana. Na Ibrahim alifanya jambo la kwanza, alitoka kwenye nchi ya baba zake, lakini kosa lake jana nikakwambia hakutoka kwenye nyumba ya baba zake. Na tukajiuliza swali ya kwamba hakutokaje sasa kwenye nyumba ya baba zake, hakutokaje? Tukasoma kile kitabu cha Ezekiel 16 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Tukaona Biblia anasema ya kwamba mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, uambie hivi, asili na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Na tulisoma pale nikakueleza katika hiyo mistari Kuna mambo kama saba, na jana tulitaja tu jambo moja, na tuliona namna ambavyo Mungu alituhudumia siku ya jana, na waliokuweko ile jana walimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla hatujaanza kuomba, katikati ya mafundisho watu wengi walimuona Mungu siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitaka kuhama nizungumze jambo la pili, lakini Mungu akaniambia no, hujamaliza hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza tulisema asili yako. Hebu sema asili yako. Sema kwa sauti, asili yako. Kwenye mabano nikakwambia naijua asili yako au misingi yako. Naijua asili yako, kwenye mabano misingi yako.